Simba anacheza kimikakati sana, ingawa kuna watu watakuwa na mitazamo tofauti, lakini mimi ninavyomwangalia Simba naona ni timu ambayo ina ari kubwa sana kutafuta ubingwa msimu huu.
Dakika 90 za mchezo mkali kwelikweli kati ya wenyeji Singida Black Stars dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports umemalizika na Simba wanaibuka na ushindi ugenini bao 1-0, goli la Fabrice Luamba Ngoma anayefanikisha kuleta matumaini kwa wekundu wa Msimbazi, alama 40 juu kileleni kwelikweli. Mbele yako ni Dosa Mwananchi, tuzungumze tathmini alivyotazama mchezo wa Simba dhidi ya Singida, Singida dhidi ya Simba Sports Club. Dosa, mambo vipi ndugu yangu?
Aise safi kwema.
Poa kama kawaida.
Aise Mungu ni mwema, mia filimia. Niambie Battle TV, mzee wa uchochezi.
Mnyama ukiangalia kama kajipata hivi.
Mnyama. Of course mechi ilikuwa ni nzuri sana. Mechi ilikuwa ni nzuri, tunaona plan ya game ya Singida, tumeona game plan ya Simba Sport Club, lakini pia tumeona the way wote walivyocheza. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina dharuba sana. Na ukitaka kufahamu hilo mechi ilikuwa ina dharuba sana, angalia timu zote zimekwenda kufanya madhambi zaidi ya 30. Simba ikizidiwa madhambi mara mbili na Singida Black Stars, lakini Singida kwa juu kwenye kufanya nini? Madhambi. Hapo unapata tathmini kwamba mechi ilikuwa ya namna gani. Kwa sababu ili kujua ugumu wa mechi na uzuri wa mechi, kwanza angalia foul ngapi, angalia on target ngapi, alafu angalia offside. Ndio maana mimi nikasema mechi ya leo ilikuwa bora sana. Singida walicheza vizuri, Simba walicheza vizuri, lakini hongera kwa Simba kupata pointi 3. Simba wamepata pointi 3, maana yake ni nini? Maana yake wamekwenda kwenye table, wamemaliza mzunguko wa kwanza wakiwa wako juu ya msimu, on top.
Yo, on top.
Hii ni faida sana kwa wana Simba. Hii inaweza ikawapa moyo. Inawezekana kuna mtu akawa na tafsiri tofauti, akasema Simba atashuka muda wote. Huyo pia tukubaliane naye. Lakini Simba anaweza akavuta kumbukumbu, kama niliweza raundi ya kwanza kuongoza ligi, why not raundi ya pili? Mimi kimtazamo wangu, Simba akishinda mechi moja, Simba anaelekea kuwa bingwa msimu huu.
Simba akishinda mechi moja, mechi gani? Na wakati mzunguko wa kwanza umemalizika, mechi gani akishinda Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu 24-25? Dosa,
Bado mimi nimesema Simba akishinda mechi moja, Simba anaenda kuwa bingwa ligi kuu.
sasa mechi gani Dosa, tuambie.
Sisi wenyewe tunajuana. Ndio maana katika mechi ambayo ilikuwa imebeba hisia kubwa sana kwa Watanzania ni mechi ya Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Kwa nini ilikuwa imebeba hisia nyingi na mashabiki wengi? Kwa nini walikuwa attention sana na Singida dhidi ya Simba katika mchezo huu?
Kwanza lazima tukubali na tutambue ubora wa Singida Black Stars. Ni timu ambayo imekuja imetupa surprise. Bado ukiangalia wachezaji wanaocheza Singida Black Stars, hakuna hata timu moja ya Kariakoo ambayo hawezi kupata nafasi. Wana wachezaji bora, wana wachezaji ambao wanaweza wakacheza Yanga, wanaweza wakacheza Simba. Lakini vile vile kuna watu walikuwa wanasema kwamba Singida Black Stars kuna timu inampa nguvu.
Nguvu, yani fungu limetoka, eti fungu. Nilikuwa nasikia kwamba fungu limetoka, si limetiliwa na mwekezaji wa Yanga, ili mradi Singida wawe na hali wapambane kumfunga Simba leo.
Mimi ndio maana nikasema miongoni mwa mechi ambayo Simba imekwenda kucheza kiume, miongoni mwa Simba ambayo imekwenda kutafuta ubingwa, basi ni mchezo wa leo. Ukiangalia unaweza ukaona tu jambo la kawaida. Unaweza ukaona kwamba mechi bado ziko nyingi, lakini kuna mechi dume alafu kuna mechi soft. Hii mechi ya leo ni mechi dume.
Mechi dume kwa
Yanga waliwahi kupata mechi ngumu sana na Singida Black Stars, wakafanikiwa kushinda goli. Lakini leo pia Simba amepata mechi ngumu, amefanikiwa kushinda goli.
moja
Sawa? Maana yake ni nini? Maana yake namuona Simba kuelekea kwenye mbio za nini? Za ubingwa. Bato hakuna timu yoyote ukiondoa Azam. Hakuna timu yoyote ukiondoa Azam FC ambayo inakwenda kucheza na Yanga na Simba ikitarajia kupata pointi 3. Bato, unanielewa vizuri?
na kupata
Hakuna timu yoyote ukiondoa Azam FC ambayo inakwenda kucheza Yanga na Simba ambao wao wenyewe wanaamini wanakwenda kupata pointi ngapi? 3. Huo ni uongo, tusidanganyane. Bato, viongozi wa vyama vya soka kuna Simba na Yanga. Viongozi wa serikali kuna Simba na Yanga. Hawa marefari kuna Simba na Yanga. Lakini kuna wachambuzi pia ni Simba.
Yanga.
Wewe wasiwasi wako uko wapi?
Unataka kusema kwamba Kwa namna ambavyo unaona hii shughuli msimu huu, unaona kabisa njia ya mnyama ni nyeupe kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu.
Mimi mtazamo wangu ndio maana nikasema Simba anahitaji nani mechi moja. Anahitaji mechi. Hii mechi ndio itakwenda kutoa ubingwa.
Sasa hiyo mechi dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam au na
Wewe ndio umesema, wewe tuachie washabiki wako, tuachie wafuatiliaji wako waone ni mechi gani ambayo itakwenda kumpa Simba ubingwa. Lakini mimi naona kwa namna Simba anavyocheza, yuko very struggle anacheza. Simba anacheza kimikakati sana. Ingawa kuna watu watakuwa na mitazamo tofauti, lakini mimi ninavyomwangalia Simba naona ni timu ambayo ina ari kubwa sana kutafuta ubingwa msimu huu. Inawezekana kitendo cha kukaa miaka mitatu bila kupata ubingwa kwa Simba ni kitu kilichowapa hasira sana. Lakini inawezekana kwa nini mtani wangu akachukua ubingwa mara tatu mfululizo mimi nipo. Ndio maana Simba safari amejimarisha, ndio maana Simba safari anacheza kila iliwezekanalo. Simba we bingwa. Na sio Simba tu wenyewe, lakini pia kuna watu wanasababisha Simba kuwa
bingwa. Kuna shabiki mmoja nilikuwa nimekaa naye karibu, ananiambia kwamba Bato hizi timu kama zikiahidiwa fedha, alikuwa ananiambia, sasa jua alikuwa anamaanisha nini? Kama zikiahidiwa fedha, kama Singida iliahidiwa, nakumbuka kwamba milioni 100, endapo ikimfunga Simba anachukua milioni 100 na kabatini wachezaji wa Singida. Akaniambia Simba sasa hivi haidili tena na hawa, wanadili na wazee wa filimbi. Nyie pelekeni kule waidini milioni 100, hao wanadili na wazee. Hivi unaiona hiyo kwamba sasa Simba sasa nguvu yao, yes mnadili mnawapa milioni 100, sisi tunadili na huyu mwe mechi yake.
Mimi nilikwambia Singida amecheza vizuri, Simba amecheza vizuri, lakini kuna mtu amecheza vizuri zaidi ndani ya uwanja. Bato, ukiangalia dakika 90 za leo, mwamuzi amehusika kwa kiasi fulani kuihujumu Singida Black Stars. Kuna matukio yanaelekea kabisa, unaona Simba kabisa wanatoa mipira ya kona, lakini refa anakuambia hii sio kona. Na wachezaji wa nani wa Singida Black Stars wakienda kulalamika kwa mwamuzi, mwamuzi anawapa. Ilikuwa inafikia kipindi mchezaji wa Simba akiguswa tu refa anaweka foul. Lakini wa Singida wakizidi kidogo refa anakuambia Bato, marefa wa nchi yetu, mimi nasema na nitaendelea kusema, wana asilimia 30 mpaka 40 kuvifeva Yanga na Simba. Hili analofanya Simba mimi sishangai. Nilishaliona kwenye mechi kadha wa kadha kwamba Simba safari licha ya ubora wake, lakini bado anapata favorite kutoka kwa waamuzi. Na ndio maana umeona leo mimi kwangu mimi man of the match anakuwa ni Shomari Lavi.
Na ubingwa unawapa mnyama
Lazima, lazima, lazima. Kwa namna hii lazima umpe ubingwa, kwa sababu mechi iliyobaki ya Simba ambayo anaiangalia mbele ni mechi dhidi ya mtani.
Young Africans.
Sawa, lakini mtani yeye mechi anazoziangalia mbele yake anamuwaza Tabora alinifunga, anamuwaza Azam alinifunga, lakini bado naye anamuwaza nani?
Simba.
Simba Sport Club. Mahesabu yake ni magumu kuliko mahesabu
Kwa hiyo Simba anaiwaza timu moja tu, lakini Yanga anaziwaza timu nyingi.
Simba. Yanga anaiwaza Tabora FC ambaye anakwenda kule nyumbani yake, ni moja ya mechi ngumu sana hiyo.
Hapo anaenda nyumbani kwake.
Lakini Yanga pia anaenda kumwaza Azam FC. Lakini Yanga huyo anakwenda kumwaza nani? Simba Sport Club. Na Simba siamini kama atakubali kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga. Siamini. Iwe kwa refari, iwe ndani ya uwanja, iwe nje. Lakini Simba siamini kama atakubali kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga. Siamini. Ndio maana mimi nikaa nasema na nitaendelea kusema, hesabu za Simba hivi sasa zipo kwa nani? Kwa Yanga. Mtu akumpa ubingwa msimu ni nani? Ni Yanga. Yaani ukisikia Simba amechukua ubingwa msimu, basi Yanga amempa ubingwa.
Amempa ubingwa kafungwa, umempa ubingwa kivipi Dosa?
Ndio maana yake. Ndio maana nikasema mchezo uliobaki wa Simba ambao wao unauangalia kama kunipa mimi ubingwa ni mchezo dhidi ya mtani. Tafsiri yake ni nini? Simba anaweza kaongoza ligi hii mpaka mwezi wa 3 ambao anakwenda kukutana na nani? Na Yanga. Wakienda wakikutana wao kwa wao, ndipo atakwenda kuiamua ligi nani awe bingwa. Simba akimfunga Yanga atakuwa na gap la pointi 4. Yanga akimfunga Simba atakuwa na gap la pointi 2. Hakuna mtu mwingine yote kuwasimamisha hizi timu bado.
Sio mchezo.
Imekwisha hiyo. Finali ni mwezi wa 3.
Mbona Fabrice Luamba Ngoma anatia kambani? Ukimwangalia Ngoma kama kuna kitu anakitafuta ndani ya Simba.
Baadhi ya wana Simba wengi hawajui mpira. Na sijajua shida yao ni nini. Lakini nimegundua watu wengi wa Simba wanaipambania timu yao, hawapambanii mpira.
Ndio shida.
Kivipi Dosa?
Kuna nyakati unaona kabisa mashabiki na wanachama wa Simba wanakwenda kuwatukana wachezaji wao. Mchezaji kama Fabrice Mwamba Ngoma, kuna kipindi na Simba walitamani sasa aondoke. Lakini kwa Ngoma mbali, angalia sasa hivi wanavyoanza kumtupia shutuma nani? Charles Ahoua. Wanasema Charles Ahoua kuna mechi sisi hatusaidii. Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anaonekana kwenye matukio ya moja kwa moja. Lakini ukienda kuangalia mtu aliyosaidia Simba zaidi mpaka sasa ni nani? Charles Ahoua. Kwangu mimi Ngoma to the top kwenye kiwango chake. Naona ni mchezaji ambaye kama asipopata majeruhi ni mchezaji ambaye atacheza mpaka mwisho wa msimu ndani ya Simba Sport Club.
Mpaka mwisho wa msimu. Na mkataba ataongeza.
Mpaka mwisho wa msimu. Sioni mtu wa kumweka nje Ngoma. Angalia namna anavyocheza. Ni mchezaji ambaye kwanza hataki migongano. Ni mchezaji ambaye pasi zake nyingi ni forward in pass. Lakini pia ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kupiga complete pass. Mchezaji huyo unamwachaje Bato? Huwezi kuacha mchezaji kama huyo. Simba kwa Ngoma wajitathmini zaidi. Simba kwa Ngoma fanyaje?
Wajitathmini.
Kama kuna uwezo wa kumuongezea Ngoma mkataba muongezee. Bonge moja la mchezaji.
Wamuongezee mkataba.
Lazima. Anajua boli. Bato, mpira tofauti na michezo mingine. Kuna michezo unaweza ukacheza chumbani kwako ukaja ukatupa tathmini sisi tusifanyaje? Na tukakubali tathmini yako. Yaani mtu ambaye anaangalia mpira na mtu ambaye anamfuatilia nani Fabrice Mwamba Ngoma, na mtu ambaye anamfuatilia nani Charles Ahoua, na mtu ambaye anamfuatilia Deborah Fernandez Mavambo, mtu ambaye anamfuatilia nani Elia Mpanzu, wala pate tabu kutafsiri mpira. Very easy.
Wanajua.
Very easy.
Pale wanakuambia Simba amelamba dume, mnyama kalamba dume pale.
Yani usajili mzuri, usajili mzuri sana. Usajili mzuri, lakini lazima tuwakumbushe wana Simba, ushindi wenu wa leo Shomari Lawa amehusika kwa asilimia kadhaa.
Pimpin Kamara. Nadhani uko unaona bara lake wewe alilokuwa analifanya mchezo wa leo. Pimpin Kamara kafanya kazi kubwa Dosa.
Bato, leo ni tarehe 28 mwezi wa ngapi? Wa 12. Ikitokea nimekufa, Tunza inakwambia mchezaji kipa bora wa msimu huu ni Pimpin Kamara. Yaani miongoni mwa eneo ambalo Simba limekwenda kupata utulivu, miongoni mwa eneo ambalo linakwenda kuwapa ushindi Simba pointi 3 muhimu, basi ni eneo la goalkeeper.
Sio mchezo.
Wana zaidi ya goalkeeper.
Yaani pale ukimwangalia screen protector Diarra anaweza kaingia mara ngapi? Ukiangalia Diarra wa Young Africans na Pimpin Kamara.
Kwa msimu huu Pimpin Kamara yuko bora zaidi mpaka dakika hii. Mechi ngapi? 15. Ameruhusu goli ngapi? 3. Bonge moja la kipa.
Kwa Kamara anasubiri msimu.
Sio Kamara, Kamara ndo kipa.
Nani Diarra anasubiri msimu.
Nimekuambia Bato, sisi ambao tunafuatilia mpira, mpira tunauhesabu kwa kupitia takwimu. Au watoto wa mtaani wanasema mpira ni mchezo wa namba. Tafsiri yake ni nini? Ukichukua namba za Diarra, ukichukua namba za Pimpin Kamara, unamuona Kamara ana clean sheet 12. Unaachaje kumpa tuzo mchezaji kipa bora?
Huyu anachukua ya kwake.
Unaachaje? Unaachaje? Tukubali kwamba kila jambo lina wakati wake, kwamba kila jambo lina muda wake. To me, kwa mtazamo wangu mimi, namuona Kamara akiwa kipa bora msimu huu.
Okay, kwa unavyoangalia sasa Simba ndo vile moto umeshawaka, yuko juu kileleni, alama zake 40. Young Africans ambaye tunaona kama ndio mpinzani mkubwa mno wa Simba Sports Club, japokuwa yupo Azam, lakini wengi wanaangaliana hizi timu sababu tunaamini ndio timu zenye mashabiki wengi. Young Africans kwa upande wenu, ukiangalia msimu huu na kile ambacho unakiona kwa Simba, unaonaje Dosa?
Yanga pia wako bora, walipoteza michezo huko nyuma, lakini sasa naona wamerudi kwenye hali yao kawaida, ingawa wanahitaji asilimia 30 kurudi kwenye ubora wao zaidi. Bato, narudi tena kukwambia, unaweza ukaitathmini Yanga na Simba mpaka dakika ya mwisho, lakini mimi for sure 100% kuanzia leo hakuna timu ya kuifunga Yanga, kuanzia leo hakuna timu ya kuifunga Azam na Simba Sport Club mpaka watakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe. Azam na Yanga itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini siamini 100% kwamba Azam anaweza akapata ushindi mechi ya pili mfululizo. Tabora bonge moja la game ambalo litaenda kuchezwa huko Kaliua huko kwa wana wa Kaliua.
Sio mchezo.
Sio mchezo, lakini simuoni Tabora akipata ushindi kwenye hiyo mechi.
Kwa watu watakuwa wanatafuta jinsi ya kudili na hizo game.
Ndio muda wake huu. Huu ndio muda wake.
Yaani kutapigwa varangati hapo ndugu yangu.
Bato, huu ndio muda wake. Simba afungwi tena, Yanga afungwi tena, mpaka wanakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe. Siku ikitokea amefungwa na timu nyingine, hiyo ni kama kunguru kumnyia binadamu. Na atafukuzwa mtu huku tunapoelekea. Itokee Yanga kafungwa pa, kuna mtu atangoka. Itokee Simba kafungwa pa, Kuna mtu anafukuzwa hapo hapo, shughuli imekwisha. Bora wakauane wenyewe kwa wenyewe, tutafute mtu wa kumtupia lawama huko. Lakini kwa timu nyingine hizi, Ihefu, Tabora, sijui KMC, sijui nini, hakuna timu itakuwa na ubavu wa kuifunga Yanga na Simba tena mpaka tunamaliza msimu.
Okay, Dossa, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, tuwe wazalendo. Tuambie mashabiki. Unajua Bato, kuna mashabiki wanaamini kwamba hivi vilabu ni vya kwao. Mimi ni jambo huwa nalipiga vita sana. Kuna mashabiki wanaamini hivi vilabu ni vya kwao. Inapelekea Dossa akitoa mtazamo wake, basi wamuona kama vile amekosea heshima timu fulani.
Kabisa.
Akitokea mtu mwingine akitoa msimamo wake, basi wanaona kama vile amekosea klabu fulani. Sisi tunatoa maoni na haya maoni yetu sisi Bato, hususan mimi, sio kwamba yatakuwa sawa kwa 100%. Kuna wengine tunazungumza kwa utashi, kuna wengine tunazungumza kiutani wa jadi, kuna wengine tunazungumza by reality. Lakini watu wanatengeneza chuki. Inafikia kipindi mpaka sasa watu wanatafutana wenyewe kwa wenyewe. Inafikia kipindi sasa mtu fulani anamsema mtu fulani. Hiyo kwangu sio sawa na haina afya kabisa kwenye mpira wetu. Niwaombe sana, kila mtu aende na msimamo wake, kila mtu aende kimtazamo wake. Mimi mtazamo wangu leo nasema hivi, Shomari Lawi amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Simba kufanyaje kupata ushindi. Kuna watu watatukana, sitokataa. Kuna watu watafanyaje?
Watatukana.
Lakini ndio ukweli.
Dossa Mwananchi anamaliza kwa kusema hivyo. Kwa upande wake anaamini ya kwamba Shomari Lawi, mwamuzi wa leo, ndiye alikuwa man of the match. Mfuatiliaji wa Battle TV unaweza ukaacha komenti yako hapo, lakini kwa mengi aliyozungumza Dossa, anakuhakikishia mnyama bingwa msimu huu.
Sija kuhakikishia babu.
Shukrani.
Nimesema mechi imebaki moja. Kama ikitokea Simba anakwenda kumfunga Yanga, basi Simba atatangazwa kuwa bingwa msimu. Na kama Yanga ikitokea anakwenda kumfunga Simba, basi Yanga atatangazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo mechi ya ligi imebaki hii.
Sasa ndio yale yale mnyama bingwa msimu huu.
Ngoja, sikiliza. Wewe unataka kuleta masuala ya kiuchochezi. Nimesema Yanga ile achukue ubingwa na lazima mfunge Simba. Na Simba ile achukue ubingwa lazima mfunge Yanga. Tumemaliza hapo.
Shukrani ndugu yangu.
Asante sana.